Kuwa ni ndefu kwa watoto wa kidato cha nne pamoja na darasa la saba, kwani tumepitia katika changamoto nyingi ambazo hazina mfano kwa kila mzazi na mlezi kwa kuendelea kumleta mtoto katika shule hizi za Twibhoki na Graiyaki Primary School and Secondary School. Niwapongezeni sana wazazi wenzangu na walezi wenzangu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu wa rehema amewajalia vipato vyenu, mmeendelea kuziamini shule hizi za Twibhoki na Graiyaki. Mungu wa mbinguni aendelee kuwapa hekima za namna hiyo, tuendelee kuziamini shule hizi mbili, maana ndiyo tegemeo letu katika wilaya ya Serengeti. Jambo langu la tano, niwapongeze sana sana watoto wa darasa la saba kwa namna ambavyo mmefanya mitihani yenu vizuri mkiwa Bagamoyo. Kwa taarifa ambazo nilikuwa nazipata, mmefanya vizuri sana sana, na tunategemea wote mtapata ufaulu wa daraja A na hatimaye kwenda vizuri mbele. Hizo ndizo taarifa nilizopata. Mmefanya vizuri mno mno mno, kwa sababu hamkupata taabu kama miaka mingine miwili iliyokwisha pita. Kwa matokeo yale yaliyosomwa hapa kwa shule ya Twibhoki ya msingi, Graiyaki msingi, Twibhoki Bagamoyo, Twibhoki Secondary na Graiyaki Secondary, matokeo haya ambayo ni ya 2023 hayatafanana na 2024 kwa sababu nimekuja hata mimi mgeni rasmi nimejiandaa vyema kumuita Mungu wa mbinguni, na kwa kuwa ni yeye mmoja tu, hapa tutakuwa na division A bora. Ni matumaini yangu mimi kama mgeni rasmi tuungane na walezi pamoja na wazazi wenzangu kuanza kuwaombea wale waliofanya mtihani darasa la saba kwa kila mmoja wetu. Ninatumai wapo ambao watu wanamjua Kristo au kila mtu ana dini yake, basi akafanya maombi kwa watoto wa darasa la saba kama ilivyo ada au ulivyokuwa ukimwombea, ulivyokuwa ukilipa ile ada ya kumwezesha endelee kwa Twibhoki na Graiyaki. Sasa weka maombi wa kumuita Mungu, kwa sababu tumeimba nyimbo hapa kwamba Mungu ni mmoja. Basi kazi uliyokuwa ukiifanya ya kubariki mikono yako sasa, uliokuwa ukimlipia mtoto ada ile, ada ile sasa ikufute machozi kwa ajili ya kusababisha mtoto huyu apate daraja A. Twibhoki Secondary School na Primary School, Graiyaki Secondary School pamoja na Primary School, hizo shule ndio tegemeo la wazazi ndani ya wilaya ya Serengeti, ambapo tunakuja kuwapatia watoto hazina ya kesho na kesho kutwa, ili aweze kujitegemea katika maisha yake atakapokuwa hapa duniani. Maana huwezi jua kesho yako ikoje. Sasa unamwandaa mtoto kwa ajili ya kesho yake, na hapa tunashindana wazazi. Tunapokuwa tukishindana, huwezi kushindana bila kuwa na tegemeo, na tegemeo lako la kwanza ni Yesu Kristo. Watoto hao wa kidato cha nne, kumbukeni wazazi wamepata taabu na changamoto nyingi kwa ajili ya kukulipia ada, na wakati mwingine ulikuwa ukimwambia mzazi akununulie vitu vya shule, bajeti inagoma. Ulikuwa ukitoa machozi kwa sababu ulikuwa unahitaji kuja kupata elimu. Sasa ni wasihi sana, yale ambayo yamefundishwa na walimu wenu kwa ajili ya kuandaa katika mtihani wenu, msije mkayasahau. Mungu wa mbinguni awape hekima na busara kama alizompa Sulemani. Myakumbuke yote siku ya mtihani, mfanye vyema zaidi.
Wow, makofi tafadhali. Asante.
Watoto hawa kadri wanavyokuwa ambavyo wanakaririshwa maneno ya Mwenyezi Mungu ndivyo wanavyokuwa hivyo hivyo. Watoto hawa wana kila sababu ya kukumbushwa juu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu na kwamba ipo siku wataulizwa kwa kila kitu wanachokifanya. Kwa hiyo ni wasihi wazazi, watoto hawa ambao wamemaliza hapa, walimu wamejitahidi wanavyoweza, basi wanaporudi kwenu msiende makanisani na msikitini mkawaacha watoto nyumbani. Mtoto wa darasa la saba ambavyo ametoa speech yake, unaweza ukasema kakaririshwa, lakini with that confidence mimi siamini kama kakaririshwa. Watoto hawa wamejengewa uwezo wa kujitambua na kujiamini. Lakini angalia watoto walivyokuwa wanafanya presentation, watoto wa darasa la saba, namna hisabati inavyoweza kutumika katika maisha yetu ya kawaida. Tumezoea kuona hesabu ni somo gumu sana, Lakini kwa mtendo huu wa masomo kwa vitendo, hakuna mtoto ataona hesabu ni somo gumu.
Lakini pia nipende kuwatangazia kwamba shule zetu za Twibhoki na Graiyaki bado tuna nafasi za kujiunga kuanzia pre-class, shule za msingi pamoja na sekondari. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Karibuni sana. Kwamba mkurugenzi ametoa bonus kwa wale ambao wamehitimu darasa la saba shule zetu za Twibhoki na Graiyaki. Badala ya shilingi 350,000 wao watalipa shilingi 200,000 tu. Tunakushukuru sana mama.
Mbele yenu wazazi, wageni waalikwa, tuna timu ya wazazi kutoka Bagamoyo wamekuja kuwakilisha wazazi wenzao. Mbele yenu hapa tuna wanafunzi wa darasa la saba kutoka Bagamoyo tuliokuwa tumeungana nao, na napenda kuwatambua wawakilishi wa wazazi kutoka Bagamoyo. Napenda kuwashukuru wote mlioshiriki kutuandalia chakula, mapambo na marafiki zetu wote tuliowaalika. Mungu aendelee kuwabariki sana sana. Nichukue nafasi hii tena kuwatambua rafiki zangu, ndugu zangu, na zaidi nawapongeza kwa ushujaa wenu. Asanteni sana.
Headmasters, head teachers, respected teachers, exalted parents, our special graduates, ladies and gentlemen, how does it feel to be here? Indeed, it's qualified and so grateful to God Almighty privilege to be granted this golden opportunity to deliver this speech to you at this most prestigious moment when famous national giants Twibhoki and Graiyaki are celebrating their respective ceremony.
Anawakaribisha sana kwenye tukio la kipekee ambako shule kubwa sana Tanzania Twibhoki na Graiyaki zikiwa zinasherehekea mahafali yao ya saba pamoja na form 4.
Today, as you all know, is a very vital and historical day to all of us who are graduating.
Kama mnavyojua, leo ni siku pekee sana na nzuri sana kwa ajili ya wote ambao wanahitimu form 4 na saba.
For sure, words can never amount to an actual portrayal of the immense joy your presence has caused to us today. First and foremost, I want to wholeheartedly thank our exalted parents for the embrace acceptance, choice, trust and prayers you made to ensure our journey from Serengeti to Bagamoyo Pwani and in return was successful.
Anawashukuru sana wazazi na watu wengine wote wadau wa Twibhoki na Graiyaki kwa maombi yenu tumehakikisha kwamba tumesafiri salama toka huku kwenda Bagamoyo na kurudi. Ni maombi pekee kwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru sana. Karibuni.
Notwithstanding the challenges our school faced, you stood still and firm by giving us your shoulders to lean on our heads so that we could achieve our ambitions.
Mmesimama imara sana licha ya changamoto na magumu mengi ambayo tumepitia, lakini mmekuwa pamoja nasi.
My name is Catherine Jaffe Jora. I am a Standard 7 graduate of Twibhoki and Graiyaki schools. I want to talk shortly about my schools. My schools have been excelling academically many years ago, and I believe in this year my school will excel academically too. I would like to welcome other pupils from other schools to join our school so that you may excel academically, physically, socially, and spiritually. I would like to thank our director and her team for the best management that they give us so that we can excel academically. Thank you.